Iko Nini. So kama kuna kitu moja mupendaga kusema ni kuambia watu jo, sikizeni Iko Nini. Unajua, sikiza Iko Nini. Hata kuna time ingine nitasema kitu itakuwa offend, get all up in your feelings. But bado sikiza Iko Nini. Kuna hii kitu moja ile Nelson Amenya alikuwa amepost. Kuna mse aliandika, guys, niwaulize, am I the only person with recurring gut problem, H. pylori? Like I can't even eat street foods like any other Kenyan. Alafu akauliza, have you ever been diagnosed with gut issues? How did you treat it? Alafu Nelson Amenya akamreply, I posted about gut health some time back from a health documentary I watched. Find someone with a healthy gut and eat some of his or her ish. You can dry it and grind it in a blender. It sounds funny, but it works. Alafu kumbuka jo, kama umekuwa ukiwatch Iko Nini the past week, unakumbuka tukiwa na ule boy najua Gashao. Gashao aliambia kula mavi, eat shit. Sikiza Iko Nini. So kwa nini nasema tubonge juu ya sikiza Iko Nini na nimeanza na story za kudishi shonde? Imekuwa ni story na kuna madha mwingine pia alishikwa, ni Kenyan woman arrested in India smuggling cocaine worth 270 million shillings. We will come back to historia 270 million shillings, but the first thing is, udem niko sure hajaisikiza Iko Nini, 'cause ukisikia story yake alianza kujitetea na story ati alipatiwa hizi drugs alafu akaambiwa azipeleke, alafu juu alikuwa amesota akaamua kuidu. Yeah. No. Alafu hiyo story ya the same thing, alikuwa nervous 'cause it takes some type of person kuweza kupita na drugs kwa airport. Najua it takes, I don't know, 'cause kuanzia Osama bin Laden afanye kile alifanyaga jo 20, ilikuwa ni 2001, airports zilibadilika kabisa. Siku hizi kupita kwa airport, these are like some of the most secure places and they do all sorts of things. Nakumbuka mi mwenyewe nilipatia an experience yangu, afu kuna wajuaji walitry kuni correct, acha nitoe specs nikiponga juu ya hii story, but kuna vile nikitravel last year, kuna vile nilistopishwa, nilikuwa singled out, afu after kuwa singled out viatu zangu zikakuwa dusted. So viatu zangu zikidustiwa, of course, mujuaga mi ni msusikizaga reggae, so everything they wanna blame it on the Rasta man. So nikafikiria maybe na dustiwa juu ya weed, ukinicheki jo nakaa kama mtu waga juu ya marijuana mbaya, ndio of course niko na dreadlocks. So nikauliza buda like, kwa nini nadustiwa viatu jo, kwani nani? Akaniambia zizi tunaangalia if there is any sort of explosive residue, najua kuonyesha kama nimetumia nini. So that's the level of security iko mpaka siku hizi kiatu inaweza dustiwa kuchekiwa kama before uingie kwa airport ulikuwa umepitia kuchukua ka kitu kanaweza lipuka alafu uende nao airport. So huu mother aliamua kwenda na kokaina India. Of course inasemekana alikuwa nervous as hell and that's the reason why they singled her out. So vile walimsingle out, wakafungua bag yake. Kufungua bag wakaangalia, kucheki, wakapata ni nguo peke yake, but wanaangalia bag wana notice ni heavy. So the next thing wakadu ni kuipasua. Hii ni kama ile story ya dem fulani inaitwa Pesh, I think ni Pesh Lema, alikuwa ameishia Obina, alipatia na similar story. Vile bag yake ilipatikana, ikapatikana iko na drugs. Alafu the first thing alidu ni akaanza kusnitch. Si mimi nilikuwa nahitaji pesa. Oh. Hiyo haijalishagi, najua ile the fact we all need money, so that can never be a defense. So the next thing akasema alikuwa anaenda kumeet dem mwingine pia anaitwa Millicent. Alafu huo Millicent ndiye alikuwa amemcheza, alikuwa anafaa kupata na India. Alafu napataga kitu waga funny na ase is they never even anaga shughuli na ule mtu unaenda kumeet, wewe ndio wanamalizanaga na wewe, because the best way to do this would be wajifanyishe umepita, alafu waite huyo mtu alikuwa anakuja kukuchukua akuje pia akuwa arrested, but they never do that. So I don't know why that happens, and it happens worldwide. So mostly ukienda place kama hiyo unaendaga alafu unajipata ukiwa kwa shida peke yako. So sisahau jo. So ukisikiza Iko Nini utajua number one, history ya kuambiwa bebea mtu bag umpeleke hii nchi. Kama hiyo bag haiwezi tumwa through like easy all these other courier services, there's something wrong. If you have to take it by yourself, there's something wrong. So huyo mother saizi yuko na shida, but sasa since huyo mother yuko na shida zake pia, mimi nikaamua wacha nifuatilie hii story. Kwa sasa Wakenya pia jo, kuna vile I don't know vile watu report hizi vitu hufanyaga hizi story. And niko sure saa hizi kila mtu anajuaga ISP. ISP yangu waga ni Safaricom, eh? Nakumbuka ile time Mlikuwa mna cancel Safaricom, nikasema mtumia Safaricom na sija switch to Starlink, na reason ni juu ya upload and download speeds. Wengine wenyu mkajam na mimi, "Eh, kwenda huko." The truth still remains. Does not mean that Safaricom is the best. Of course, me, I'm the same person nishaambiaga vile Safaricom iko na ile Zidi ya Safaricom ni trash, like it's useless, it's not a good product. Zidi nafaa kuzidi tu kwenda huko, in other words. But watu wa Safaricom niko sure jana walikuwa wanashindwa, huyu msee kwa nini ana Google price ya cocaine? Because jana literally I had to sit down and be like, huyu mother amepatikana na cocaine worth 270 million, hii kitu bei yake ni nini? So nikaenda ma googling zangu, and vile nilienda ma googling zangu, one of the things ile nilipata ni kuna mother Mkenya pia alikuwa ameshikwa India, and this was like 6 years ago. Na vile alishikwa India, yeye alikuwa na 7 grams. So wacha tuanze na hapo tusikie how much the 7 grams were, alafu tufanye a few calculations hapa.
In the wee hours of Sunday, Calangute police arrested a Kenyan national in possession of 7 grams of cocaine. The JMFC Mapsa has remanded him to 1-day judicial custody. The drugs were all worth 35,000 rupees. Here's more.
Nasikia hiyo, the drugs were all worth 35,000 rupees. Here's more. So 35,000 rupees and it's 7 grams, that means 5,000 rupees per gram. Cheki, 5,000 rupees per gram. So now wacha tu jump to saa hizi. Huyu mother alipatikana na how heavy of cocaine? Inasemekana ni 1.789 kilograms. That means 1789 grams. Hiyo tukifanya hiyo calculation, tunapata hiyo ni alikuwa na cocaine worth 8,940, 8, no, 8,945,000 rupees. Tukiconvert that to shillings comes to around 13.596 million worth of cocaine. Kumbuka hatujafika 270. I think one of the things I don't like about Kenya is we sudharau pesa, so bongaga juu ya pesa. So unless alipatikana na, was it cocaine worth 17 kgs ama was it 1.7? Alafu nikaamua on top of that, nilikwambia ISP wangu alikuwa pale, maybe hata nishakuwa reported to the Inspector General of Police, ametoka juu ya gari saizi anafuatilia story yangu. And the reason why anafuatilia story yangu ni because I was literally googling. Nilienda kwa Google nikaandika cocaine price kilogram, ndio nitry kufind out. Alafu nikapata hii: at the top of the supply chain, a kilo of pure cocaine direct from producers in Colombia or Bolivia may cost between 4,000 and 6,000. By the time it's trafficked into America and adulterated with cutting agents, the price rises to 13,000 to 70,000 per kg. So, went back to ile kitu nikacalculate tena $70,000 per kg times 1.789, nikapata $125,230. Then what did I do? I multiplied that by rate ya dollar. Nikaeka rate ya dollar at 130, nikapata 16.275 79 million. Ma 16.28 million. Yes, wacha tuseme hivyo. That's the value ile nilipata. So I don't understand why Kenya hii kitu inakuwa reported as worth 270 million. Like, that would have to be a whole bag. But unajuaga bado ni Iko Nini. So since ni Iko Nini, nikaamua let me do even more research. Wacha tu ni Google nini tu pole.
A duffel bag full of
Wacha tu ni Google 2 million worth of cocaine imepatikana. So that's what I did. Alafu wacha tucheki hii report. Hii report ilikuwa 7 years ago na ilikuwa by Fox 11 Los Angeles. Wacha tusikize.
A duffel bag full of drugs. 20 kilos of cocaine with a street value of $2 million, according to investigators, found in the same home parents trusted their kids would be safe in.
The cocaine was allegedly found in a location in
Umesikia hiyo? How much nini ilipatikana hapo? Cheki, around 20 kgs. So hii ya mother, I don't know, it's not worth 270. I don't know why it's being reported as that. Ilikuwa maybe worth your maybe 15 million or whatever, but the main thing is she messed up, and this is something lazima watu wajue. Kwa saizi nimecheki hii shida imekuwa mostly na happen na madem. Madem wanafaa kuelewa juu hizi stories za tunapatiwa bags sijui peleke wapi, acha ujinga. Hakuna bag unafaa kupeleka place yoyote. Hii kitu unabebea watu mzigo, acha ujinga. Ingia pahali, jinunulie suitcase yako. Mtu anakupeleka airport akiinsist yeye ndio suitcase yake unampelekea sijui nini, Unafaa kujua kwa usha watch movie inaitwa The Transporter, inakuwaga haufai kufungua cargo, haufai kujua what is being transported. The minute you don't know what's being transported, just know that it's illegal. There's nothing legal that's being transported that haujuagi ni nini. Na ukipatiwa kitu yote unafaa kucheck. Unacheki. Hata kama ni nguo, icheck hivi, uangalie mfuko uone kama iko na hizo 7 grams. Kumbuka kuna Mkenya alikuwa ameshikwa na 7 grams. So kama Mkenya alishikwa na 7 grams, how do you expect to get away with 1789 grams? And apart from that, how do you expect to get away maybe 20,000 grams? Hizi ni shida za kujiletea Wakenya, jo, tuache upumbavu. So udem sasa iko kwa shida, and I think juu yake pia ataenda pamefanya Nduta atakuwa kwa shida. Nacheki, cause Nduta on the other side tumekuwa tukimtetea hapa, alafu huyu pia ameenda huko na mihadarati. So sasa inakaa ni kama Kenya tumereplace Nigeria jo. Si sasa ndio watu wa mihadarati. Sasa saizi pia ita make it tricky for mademu wengi wa Kenya, kwa sababu ukitravel unabaki umesingoliwa out, especially Asia. Alafu unachekiwa wacheki uko na nini. Na hii ndio kitu pia ina bila musemaga hata stories za kupigana na watu kwa airport hizo ziende, hizo ziishe. Unafaa kufika pale kwa airport hakuna mtu yote unabongesha, umekaza sura. Mi ukipatana na mi kwa airport jo, buda kaa tujuani jo. Mi the only thing tunajuaka ni eko nana na kana tunaweza bonga, lakini hatubebeani bags buda jo. Hiyo sijui nishikie bags buda jo. Mi na deal na vitu zangu, wewe deal na vitu zako. Tutapatana huko mbele. Huko mbele pia kaa tunaingia country ya wenyewe, tukiwa pale kwa immigration tusibongeshane. Tukishamaliza na immigration tunaweza bongeshana hapo nje. Lakini pia hatujuani. Make sure unaenda hivi, mimi naenda hivi. Si hatujua nini ama nini, but kuna wase wengi sana walio feel ni kama there is a shortcut to wealth, and there is no shortcut. It's just hard work. You just have to wake up every day and push yourself. Even when you don't want to work, unafanya kazi. Ile when you don't want nini, unafanya kazi. I don't know who mother alikuwa anaitwa nani. Alikuwa anaitwa Kanini ama anaitwa nani jo? Kanini. Kanini yuko na shida ingine kubwa jo. Kanini India. Acha nicheki. And yes, so huyu yuko na shida. India, I think punishment yao I don't think ni kifo. So I think what's going to happen to her is she's going to end up spending some time hapo. Hapa imeandikwa ni Kenya National Judy Wangechi Gahu arrested in India. Hii ni interesting. I don't think that's the name I'd gotten somewhere else. Hapo mbeleni nilikuwa nimepata jina gani? Yeah, hapa nilikuwa nimepata kwa Nation walireport kama Emily Kanini Rotha was detained on arrival at CSMI airport. She had flown from Nairobi through Dubai. Yes, so Nation walireport kama nini ni Emily, alafu kuna vile watu wengine wamemreport kama wanini. So I'll have to take Nation's word for it, like yes. So huu mother kitu ilikuwa funny nayo, like ukisoma hii story yake kwa Nation, alikuwa anasema ati Rotha has admitted that she was aware of the contents of the bag. She had been promised 100,000 shillings if she successfully smuggled the drugs into India, she told the customs officials. So huyo alishikwa tu akaanza tu kutetni immediately na akaamua kuimba, akaimba, akaimba. Alafu story ikaendeleaje? Penalties for offenders often vary on the amount of nini mihadarati one is found with. They include up to 6 months in jail or a fine when found with less than a kilo, or more than 20 years in jail with a fine if found with what authorities can access as a commercial quantity. So inakaa ule fala mwingine alipatikana na 7 grams, hiyo inakaa alikuwa fined, najua. But huyu watapata at least 20 years in prison. 20 years in prison because you are trying to make 100,000 shillings. Was it worth it? Iko Nini. Iko Nini. So koko US na unatry kutuma do Kenya, the best platform kutumia ni LemFi. Na the reason ni LemFi ukupatiaga the best ama the highest exchange rates. Na pia through LemFi unaweza tuma up to $8,000 a day, $16,000 a week ama $32,000 a month. Hiyo inamaanisha unaweza tuma a million shillings in one day, ama unaweza tuma 2 million shillings in one week, ama unaweza tuma 4 million shillings in one month. Try and imagine kama maybe unafanya kitu kama construction hivi na unadid kutuma hiyo do faster. So unacheki LemFi is the platform to use. Alafu pia usisahau another thing juu ya LemFi ni ukibaki umerefer best yako unapata $20. So jua, so wewe Ni best yangu jo. So sisi kama Iko Nini tumekurefer. Baki umeclick hiyo link ya LemFi ile iko kwa description, ama unaweza baki pia umescan, cheki jo, na scan hii QR code, alafu baki ume sign up for LemFi, alafu sisi kama Iko Nini tutapata $20, inamaanisha utakuwa umetusupport. Lakini apart from that, we mwenyewe ukituma your first $100 plus, unajua ama $100 and over, pia we mwenyewe unapata $20 cashback. So nangoja nini? Baki umeingia LemFi today. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.